Tukiendelea kwa wanafunzi kadhaa katika mtaa wa mabanda wa Korogocho wamenufaika kutokana na michango iliyotolewa na shirika la ndege la Qatar na lile la Qatar Charity, huku shule zikifunguliwa hapo kesho. Mashirika hayo mawili yamesema kuwa mchango huo ni sehemu ya mpango wa kuzisaidia familia zilizoathirika vibaya kutokana na janga la COVID-19 na zimepoteza riziki zao.
Our heroes and heroines.
Michango hiyo iliyotolewa na mashirika ya Qatar Airways na Qatar Charity Kenya inajumuisha vifaa vya masomo na imetolewa siku moja kabla ya shule kufunguliwa kwa muhula wa pili hapo kesho.
We have seen here a lot of students, they cannot get school uniforms because of corona, because of a lot of challenges in our country here.
We are delighted to be part of the event today and partner Qatar Charity, supporting the children, providing them with all the tools and the needs to thrive and grow in their future education.
Akiongea katika shule ya Tranquility Integrated, meneja wa shirika la ndege la Qatar katika kanda ya Afrika Mashariki Fadi Zuraika na mwenzake wa Qatar Charity Kenya Abdullahi Hassan wamesema kuwa mpango huo unanuiwa kuwasaidia watoto katika mitaa ya mabanda kupata elimu bila pingamizi.
Qatar Airways supports education in different initiatives. So Qatar Airways supports the Educated Student Program, which is a global program as well. And it significantly reduced the number of children worldwide that were denied from the tools and the education needs they should have.
This project, we are aiming to we are targeting above 1,500 in this year. So this is the first phase, and second phase will be after 2 weeks.
Taasisi hizo mbili ziliahidi kuisaidia serikali kuhakikisha kwamba watoto kutoka familia maskini pia wanapata elimu. Wakati huo huo, zaidi ya wasichana 100 katika mitaa mitano ya mabanda katika kaunti ya Nakuru wamenufaika kutokana na mafunzo ya dijitali bila malipo ili kuboresha maisha yao ya baadaye. Mpango huo unaoshirikishwa na mkurugenzi mkuu wa shirika la Young African Women Initiative Fidelis Karanja Wamboi unanuia kuwapa wasichana ujuzi wa kidijitali katika juhudi za kuwawezesha kukabiliana na mimba za mapema, uenezaji wa itikadi kali na dhulma za kimtandao.
Has been very effective. We have artists, we have people who can compose very nice songs, and even people who are able to use the digital platforms to tell their good stories. So they are not from urban or middle class, but they are from slum areas, and that is where we target the girls from those places.